بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swalihin min kalami Sayyid al-Mursalin sallallahu alayhi wasallam الإمام أبي زكريا النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu al-ikhlas wa ihdar an-niyya, na tulifikia hadithi ya pili. قال رحمه الله تعالى: وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغزو جيش الكعبة، فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. حديث يا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: yaghzu jayshun al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mji wa Makka na mji wa Madina manzila ambayo au cheo ambacho kiko juu kuliko sehemu yote nyingine katika ardhi. وعجل سبحانه وتعالى العقوبة لمن أرادهما بسوء. Na Allah subhanahu wa ta'ala humpatiliza yeyote yule anayekusudia ubaya katika sehemu hizi mbili tukufu. Katika hii hadithi yukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu fi akhir az-zaman يقصد جيش عظيم الكعبة لتخريبها. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza tukio litakalotokea kabla ya kiyama katika zama za mwisho, akhir zaman, kuwa kuna jeshi kubwa mno litaazimia na kukusudia kwenda kuivunja al-Kaaba, kwenda kuiharibu al-Kaaba. فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. فإذا كانوا ببيداء من الأرض أي بأرض متسعة ملساء لا شيء بها، ويعني موضعا من الصحارى فيما بين مكة والمدينة. Watafika mahali katika ardhi tambarare ambayo haina mimea, na kinachokusudiwa hapa ni jangwa. Bimaana watapita njiani watakutana na ardhi ya jangwa, hakuna mimea juu yake. Wakifika katika sehemu kama ile, khasafa Allahu al-ardha min tahtihim, Yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, Allah ataididimiza ardhi chini yao wote waliokuwa katika lile jeshi takriban. Fawaqa'u fiha min awwalihim ila akhirihim fa'ammahum kullahum bilkhasfi, wote watadidimia chini. Kwa hivyo kule kudidimia kutawaenea wote, adhabu itawapata watu wote waliokuwa katika sehemu kama ile. Na Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika riwaya yake kuna ziada, fala yabqa illa ash-sharidu alladhi yukhbiru anhum, hata bakia isipokuwa mmoja mmoja wale waliokimbia ili waeleze watu habari zao. Kule bwana jamaa wamezama wote, wameangamizwa wote. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha aliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, sema qultu ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum, vipi watadidimizwa wote na baina yao kuna wale waliokuja kwa ajili ya biashara. Na hapa wafihim aswaquhum ay alladhina ja'u lilbay'i wash-shira' laysa lahum qasdun sayyi'un fi ghazwi al-Ka'ba, wamekuja kwa ajili ya biashara, wao wana watu wengi pale, wakaja na bidhaa zao wauza, wala nia yao si kwenda kuipiga vita al-Kaaba, wala hawamo katika hilo. Kwa hiyo kulikuwepo na watu pale ambao ilikuwa nia yao si mbaya, wala hawakukusudia nini, hawakukusudia kwenda kuivunja al-Kaaba pamoja na lile jeshi. Bimaana ni kama Aisha sema, kaifa ya'ummu al-iqabu al-jami'a wa fihim ahlu suqihim mimman yabi'una wa yashtarun wa man laysa minhum mimman sadafa wujuduhu ma'ahum 'inda wuqu' al-khasf ولم ينوي غزو الكعبة ولا التعرض لها. Vipi hii adhabu itawaenea wote, na wapo watu wa soko pale wamekuja kununua na kuuza, na wapo ambao pengine labda walikuwa njiani pia wao wakakutana na jeshi mahali pale. Kwa hiyo wao wako njia zao, hata hawakukusudia kuja kuipiga vita al-Kaaba. Fastashkalat ummu al-mu'minin radhiyallahu anha wuqu' al-adhab ala man la iradata lahu fi al-qital alladhi huwa sababu al-uquba. Aisha kaona vipi kuna mushkila hapa, vipi hawa ambao hata habari hawana kuhusu al-Kaaba pia wao waadhibiwa, pia wao waingia katika adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia anna al-khasfa ya'ummuhum, kuwa kule kudidimizwa kutawaenea wote waliokuwemo na wasokuwemo. Maadamu yuko katika sehemu kama ile atadidimia pale chini. Thumma yab'athuhum Allahu azza wa jalla yawm al-qiyama, kisha Allah atawafufua wote hawa siku ya kiyama. Fayuhasabu kullu minhum bihasabi niyyatihi wa qasdihi, na kila mmoja atafufuliwa kulingana na nia yake. Ikiwa nia yake ilikuwa ni kwenda kuivunja al-Kaaba, basi atafufuliwa kwa nia yake hiyo. Ikiwa nia yake ilikuwa ni kwenda kwenye soko na alikuwa yopita njia, atafufuliwa kwa nia yake, kwa huyu si katika hawa. Kwa hivyo in khairan fa khair wa in sharran fa shar, kulingana na nia yake. Hapa kuna fawaid ndani yake muhimu sana. Faida ya kwanza katika fawaid za hii hadithi, inayatullah ta'ala bil bait al haram wa 'idhamu sharafi al-ka'bati 'inda Allah ta'ala. Namna gani Allah anavyoishughulikia al-Kaaba, kadhalika utukufu mkubwa wa al-Kaaba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yarhamkallah. Yataka tufahamu kuwa hii haitokuwa ni mara ya kwanza al-Kaaba Kukusudiwa kwa ajili ya kuvunjwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake kisa cha watu wa ndovu, akateremsha sura, Suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na kisa chenyewe ni kuwa Abraha aliyekuwa Yaman alikusudia na jeshi lake kwenda kuivunja Al-Kaaba ili watu wageuze ile hija waende zao Yaman badala ya nini, ya Makka. Na mbele yao katika kwenda kuivunja nyumba ya Allah walikuwepo na ndovu, ndovu mkubwa sana ambaye alikuwa akiwaongoza ndovu wengine. Walipokaribia katika sehemu au walipofika katika sehemu inaitwa Al-Mughammas, yule ndovu mkubwa akakataa kutembea, akagoma pale. Wa aba an yataqaddama, kakataa kabisa kusonga mbele. Wakawa wamlazimisha, akataa. Akigeuzwa kuelekea Yaman yuenda mbio, ataka kurudi. Akigeuzwa huku yukataa. Allah subhanahu wa ta'ala akaihifadhi nyumba yake. Na muhimu ni kuwa Al-Kaaba ilipigwa vita wakati ule kutoka kuvunjwa kutoka Yaman katika jeshi kubwa ambalo lilikuwa na ndovu mkubwa ndani yake ili kuivunja ile Al-Kaaba. Walipofika katika sehemu ile, ile ndovu akakataa, wakajaribu kumlazimisha akakataa. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma tayran ababil, makundi ya ndege walikuwa wamebeba mawe, vijiwe vya moto, wakawaangushia. Kila kindege kilikuwa na kijiwe. Walivyoangushia kutoka katika miguu yao, ikawa kila mmoja aangukiwa na kile kijiwe kwenye kichwa chake. Akiangukiwa tu yuangamia pale pale. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, kawa ni kama majani yaliyotafunwa tafunwa, namna alivyoangamiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kaannahum zar'un akalathu albahaim, kama mmea uliotafunwa na wanyama. Wakaflia mbali, Allah akaihifadhi nyumba yake kutokamana na vitimbi vya huyu mfalme dhalim aliyekuja kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Kadhalika hili tukio la akhir zaman, na tusiende mbali na akhir zaman. Sasa hivi si miaka miwili tu iliyopita mitatu, Houthi mshia wa Yemen Rafidhi ametupa makombora mara mbili kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Sasa hii tunapoishi sasa hivi asri, akatupa mara ya kwanza likapasuliwa likavunjwa juu ya hewa. Akarusha mara ya pili siku nyingine likavunjwa juu ya hewa. Kisha hawa Allahu Akbar, almaut li Amrika, almaut lil Yahud, alizzatu lilislam. Kisha mtaona mahizbi huku, unaona bwana wa mahuthi wa Yemen bwana wapambana na Myahudi. Nani aliyekwambia? Nani ambaye hajui kuwa mashia ni siasa tunazochezea? Subhanallah, yani sisi tumekuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghutha ka ghutha as-sayl, ni kama zile taka za yale maji taka. Ushaona taka viweza pelekwa mvua ikinyesha kama hivi, ikiwa waishi katika mahali kuna maji yapita, kwa hisani zako kaa kando, ikumbuke hii hadithi, kisha iangalie yale maji, utakuta kuna taka fulani pale zabebwa za mtaani kule. Zile taka zile, yale maji yanavyokwenda ndio zile taka zaenda. Bimaana yale maji yakikona kulia, zile taka vwa kushoto, kulia, zapelekwa na yale maji yanavyokwenda. Ndio mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotupigia wetu sisi wakati huu, ghutha ka ghutha as-sayl. Wewe ukiwataka Waislamu wachekerenye chekerenye tu kwenye hisia zao, basi ushawapata. Sasa hivi akasimama mtu msikiti yoyote akajifanya atetea Uislamu, yualia atetea Uislamu na nini, akawaita watu kwenye maandamano ndio wakachome magari ya watu, watatoka Waislamu wafanye. Sababu gani? Ni watu wa kufuata hisia tu, si watu wa kutumia akili, ni watu wa kufuata hisia tu, hawaangalii usawa mvipi wala. Almuhimu, Hatukuona watu wakianza kulani kile kitendo cha Houthi kutaka kuilepua Al-Kaaba kimya, kwa sababu si apigwa Msaudi. Kwani Al-Kaaba iko kwa nani? Si kwa Msaudi? Mwacha apigwe paka Al-Kaaba bwana, kibla chetu bwana chenda kulepuliwa. Yani ile chuki ya nyinyi dhidi ya Masaudi imefikia hivyo. Haya tuyache kando, turudi hapa kwenye hadithi. Kitu kiyazungumza yatia uchungu, na wallahi lau kama Waislamu watakuwa wa kweli wakarudi katika dini yao kikweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta tarji'u ila dinikum, leo tungelikuwa mbali sana, mbali sana. Hakuna umma waweza kusimama mbele yetu, hakuna, haijatokea hapo wakati Waislamu wamesimama katika mstari wa kisawasawa wakashindwa kwenye vita hata siku moja. Na hata ikitokea mtihani hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala awapa nguvu wasimama warudi sawa sawa. Lakini ikiwa watu katika dini yao wako mbali, basi si wakati wa kupigana, hamwezi, bado bado sana, bado sana kweli. Umeangalia mpaka leo kuna wangapi katika Uislamu mpaka leo walinganiwa katika sunna waleta upinzani? Utapata nusra gani kwa watu kama ikiwa hawezi kunusuru sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watarajia nusra gani utaipata? Tupelekwa na hisia zetu tu. Kitaka kuwachokora Waislamu basi chokore kwa hisia tu. Unaona? Na hivyo ndivyo mashia wanavyotumia njia ya kucheza na hisia za Waislamu. Unaona? Kapigwa yule mkubwa wa Hamas juzi akauawa ndani ya Iran, ndani ya Tehran, kwenye hoteli waliomwekea wao wenyewe. Unaelewa? Jamaa hapa utafikiri ni film yani. Sema sasa ngojea wenyewe wenyewe watajua hapo. Sasa wamfika Iran bwana, wataona sasa. Tunaona nini? Unaona baruti kipigwa kwa Yahudi, baruti wacha kombora. Unaona? Unaona kitu chaendelea sasa, kuna kitu chafanyika. Baki na uzuka wako tu. Tutakuacha huko huko. Sisi tutakwambia huyu ni adui yako. Hii mfano Allah tuambia inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Wewe bado umfanya shetani rafiki yako. Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduw bi'sa lidh-dhalimina badala. Wamfanya adui yako kuwa rafiki yako, na wajua wazi huyu ni adui yangu. Hii ndio jaza yake, hii ndio malipo yake ni haya. Allahu musta'an. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika fawaid za hadithi eleza faida nzuri, asema wa fi hadha alhadithi ibra, katika hadithi ya Aisha kuna mazingatio, anna man sharaka ahla albatil, kuwa anayeshirikiana na watu wa batil, anna man sharaka ahla albatil wa ahla albaghi waludwan, na anayeshirikiana na watu wa dhulma na uadui, fa innahu yakunu ma'ahum fil uquba, basi yeye atakuwa na wao katika adhabu. As-salihu wat-talih, mwema na muovu wote wataadhibiwa. Kisha akasema al-uqubatu idha waqa'at ta'ummu wala tatruku ahadan, ile adhabu ikishuka yaenea, haiwachi mtu, wote wataadhibiwa. Na hapa kuna hatari, ukiona watu wa batil jiweke mbali na wao, isije ikateremka adhabu na wewe pia ukatiwa ndani. Kadhalika katika fawaid anna au ahamiyatu niyati wa atharuha ala al-abdi, umuhimu wa nia na athari yake kubwa kwa mja. Tizama hawa, ikiwa nia yako ni nzuri, kesho siku ya kiyama utafufuliwa katika khairi, utakuwa umesalimika. Na nia ilikuwa ni mbovu, utafufuliwa kulingana na nia yako. Hadithi inayofuata, qala rahimahullah ta'ala وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. متفق عليه. قال النووي رحمه الله: ومعناه لا هجرة من مكة لأنها صارت دار إسلام. لا هجرة بعد الفتح. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na kutupa habari kuwa hakuna tena hijra kutoka Makka kuelekea Madina baada ya fathu Makka, baada ya kufunguliwa Makka. Na hii ni kwa sababu mwanzo wa da'wa walikuwa waumini wakikimbia Makka kwa sababu ya msukumo na dhulma waliokuwa wakiipata kutoka kwa kufar Quraish waliokuwa Makka na udhia wanaoipata. Kwa kuchelewa wasije wakafitiniwa na kupata mtihani na kurudi katika kufuru kwa ile adhabu wanaoadhibiwa, basi wakawa wafanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, wakaamrishwa kutoka. Ama baada fathi Makka wa dhuhuri alislam, ama baada ya fathu Makka na Uislamu kuwa ndio umeshinda, falam yaud hunaka sababun lilhijra, kukawa hakuna tena sababu ya watu kufanya hijra kutoka wapi? Kutoka Makka. Idh sara almu'minu aminan ala nafsihi ya'budu rabbahu kayfa sha, sababu waumini wakawa kuna amani kabisa katika nafsi zao, wamwabudu Mola wao wanavyotaka, wa mata shaa wa aina shaa, wakapata uhuru mzuri sana wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii haijamaanisha kuwa ibada ya hijra imeisha. Ndio hapa Imam Nawawi akasema la hijrata min Makkata, kinachokusudiwa hapa la hijrata baada al-fathi ni hijra ya kutoka wapi? Makka. Ama kutoka nchi nyingine ya kikafiri la bas, tufanye hijra, kutoka kuelekea katika nchi ya Kiislamu. Na hapa pia kuna bishara kuwa Makka itabakia kuwa nchi ya Kiislamu ila qiyam as-saa au ila yasha Allah. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa fi hadha dalilun ala anna Makkah lan ta'uda litakuna biladu kufr. Na hapa kuna dalili kuwa Makka haitarudi tena kuwa nchi ya nini? Ya kikafiri, itabakia kuwa ni nchi ya Kiislamu kutoka wakati wa nini? Fathu Makka. Bal satabqa biladu islamin ila an taquma as-saa au ila an yasha Allah, bali itabakia Makka kuwa ni nchi ya Kiislamu mpaka kiyama kisimame au mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mfahamika hapa? Na hapa una jawabu zuri kijana wa sunna. Khawarij ambao hukufurisha daulatu tauhid, sema ile nchi ni nchi ya kikafiri. Hii hadithi ni dalili nzuri kabisa ya kuwarudi watu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fath. Na yasikitisha subhanallah, kuna yule takfiri mmemsahau kunia yake tu Abu Qatada Falastini, Abu Qatada al-Falastini, kitu kama hiyo, asema as-Saudiya ni bilad al-kufr, ni nchi ya ukafiri, wala astathni Makkah wal Madina, wala siondoi Makka na Madina, pia zimekuwa nchi za kikafiri, ni wajibu mtu kufanya hijra. Oho, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la hijrata ba'da al-fath. Wewe watuambia nini? Wewe waambia watu wafanye hijra, fatwa yako hiyo na fatwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufuate ipi? Na ndio mmoja katika wale waliotoa fatwa kama hii ya huyu bwana, wakaulizwa wasemaje kuhusu hadithi hii la hijrata ba'da al-fath, fabuhita al-khariji, akawa hana jawabu, sababu ni mijitu sufahau al-ahlam, hawajui kile wanachokizungumza. Kwa hii ni bishara kuwa Makka itabakia kuwa ni nchi ya Kiislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walakin jihadun wa niyya, Ay al-amru ba'da hadha jihad, ay yakhruju ahlu Makkah min Makkah ila al-jihad. Kile kilichobakia kwa watu wa Maka ni kwa kitaka kutoka watoka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jihad, si hijra, kwa ajili ya jihad. Walakin jihad wa niyya, ay an-niyyatu as-salihah liljihad fi sabilillah, wadhalika bi an yanwiya al-insanu bijihadihi an takuna kalimatu Allahi hiya al-ulya. Bimaana kilichobakia kwa watu wa Makka ikiwa watatoka ni jihad, na katika jihadi ile wanaotoka nia yao iwe ni kwa ajili ya kunyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah, iwe ni kwa ajili ya kunusuru tauhid na kunusuru dini ya Allah. Wa idha istunfirtum fanfiru, wa idha istunfirtum ay tuliba minkum an-nafir wa huwa al-khuruj liljihad fi sabilillah. Mnapotakwa na kiongozi wa Kiislamu anapowataka mutoke kwa ajili ya kumnusuru katika jihad fi sabilillah, fanfiru, basi na nyinyi pia mtoke. Ay idha istanfarakum waliyu amrikum liljihad fi sabilillah fanfiru, ay wujuban, ni mutoke mkamnusuru, na hii ni wajib. Wa hinaidhin yakunu aljihadu fardhu ain, yakunu aljihadu fardhu ain. Katika hali kama hii itakuwa jihad ni fardhu ain kwa yule aliyeambiwa na kiongozi atoke, yamlazimu yeye kuondoka, kutoka pale. Na hii sehemu ataja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa hadha ahadu almawadhi' allati yakunu fiha aljihadu fardhu ain. Na hii ni mojawapo wa zile sehemu ambazo jihad yawa ni faradhi kwa kila mmoja aliambiwa atoke, ni fardhu ain kwa wao. Bimaana asipokwenda mtu katika hali kama ile ya kuambiwa na kiongozi atoke, atakuwa yuko kwenye nini? Kwenye maasi. Lazima amtii kiongozi wake, maadamu ni kiongozi wa Kiislamu amekuamrisha khairi ya jihad fi sabilillah, toka na yeye. Hii ni sehemu moja. Na kuna sehemu ambazo jihad ni fardhu ain, mbali na hapo itakuwa ni fardhu kifai, au yawezekana pia kuwa mpaka mustahab. Katika sehemu nyingine amezitaja Sheikh Ibn Uthaymeen zile sehemu ambazo ni fardhu ain katika jihad ni sehemu nne, arba mawadhi yakunu aljihadu fiha fardhu ain. Katika sehemu nne jihad ni fardhu ain. Moja ni hii tuliyoitaja, wa idha stunfirtum fanfiru, bimaana idha istanfarakum waliyu amrikum liljihadi fi sabilillah fanfiru wujuban. Anapoamrisha kiongozi wenu mutoke kwenda kupigana fi sabilillah, ni wajib kumtii katika hilo. Walmawdhi'u athani, sehemu ya pili kwa maana yake, idha jaa aladu hatta wasala ila albalad wa hasara albalad sara aljihadu fardha ainin wa wajaba ala kulli ahadin an yuqatila. Anapokuja adui akafika katika nchi ya Kiislamu, akaifizunguka ile nchi ya Kiislamu, maana antum muhasarun, mko katikati, mmezungukwa na maadui, wamewafungia pale katikati. Asema sara aljihadu fardha ainin wa wajaba ala kulli ahadin an yuqatila. Hapa sasa itakuwa jihad ni fardhu ain na ni wajibu kwa kila aliyoko pale, walipozungukwa pale, ni wajibu kwa wao kupigana katika hali kama hii. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hatta ala an-nisa'i wash-shuyukhi alqadirin fi hadhihi al-hal lianna hadha qitalu difaa', mpaka wanawake pia itawajibikia, mpaka wazee pia itawajibikia kwa kadri ya vile watakavyoweza, kwa sababu sasa hivi wajitetea, hamna njia. Mkiwaacha wale maadui wakiingia wataleta uharibifu mkubwa. Kwa hata ikibidi kupiga mawe kwa juu ya nyumba, wazee wangeti juu ya nyumba mbeba mabloki, wakipita jamaa piga warusha, mawe, na wale vijana kule piga risasi, na wale Hali kama hiyo ni tofauti, sababu hamna njia, ni lazima mjitetee, mmezungukwa katika hali kama hiyo. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, idha hadara as-saffu waltaqa as-saffani, yanapokutana makundi mawili ya waumini na ya makafiri, safu mbili zile zimekutana katika vita, safu al-kuffar wa safu al-muslimin, zikakutana safu ya makafiri na waislamu. Sara al-jihadu hinaidhin fardha ainin. Hapa sasa ishakuwa jihad ni fardhu ain, hufai kukimbia pale, tayari mko katika safu ya vita. Wala yajuzu li ahadin an yansarifa, wala haitafaa kwa mtu yoyote kukimbia pale, kuondoka katika ule uwanja wa vita. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Hakuna kuwapa migongo sasa, ni ung'ang'ane hapo hapo, kwa sababu kule kugeuka kukimbia kwa vunja moyo wale wenzako, na yaweza kuwa ni sababu ya watu kufanya nini? Kushindwa katika vile vita. Waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad baa bighadabin min Allah. Ukigeuka ukikimbia na huna sababu ya kisheria, sababu za kisheria kwa mfano mwajifanya mwakimbia ili muwavute wale maadui, wakija mwavamia. Sasa hapa ni ule ujanja na tactics za vita. Hii ni masala mengine, sio kuwa wakimbia. Au kuna wengine nyuma waumini waja, kuna jeshi la kutia nguvu laja, kwa hivyo mkarudi nyuma ili kuungana na wao muje muvamie, sawa. Sio hivyo, faqad baa bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam. Huyo anayekimbia apata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na makazi yake ni katika moto wa jahannam. Wa bisa almasir, kazi mabaya aliyoje kuingizwa ndani ya moto wa jahannam. Kwa safu zikishakutana pale, khalas, yasbiru wadhkuru Allah kathira, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fasbiru idha laqitum fi'atan fasbiru, fanya subra pale, ndio kwenye pepo pale, usirudi nyuma, ila ikiwa ile idadi ni kubwa sana ya kufar, kuna idadi ambayo imewekewa, kuanzia idadi hii mwaweza kuondoka pale, kama alivyofanya Khalid ibn al-Walid. Haijatokea hapo katika historia ya binadamu tangu waumbwe, jeshi la watu zaidi ya 200,000 la pambana na jeshi la watu 4,000. Wewe uliona wapi? Isipokuwa katika Ghazwat Mu'ta peke yake, katika historia haijatokea watu 4,000 kwa 200,000. Salala, nani waweza? Masahaba waliingia katika hiyo vita, wakapambana pale, wakauawa waliouawa katika wale makamanda. Aliposhika bendera Khalid bin Walid akajua hapa hili jeshi nitaliangamiza nikiliingiza pale ndani, wani wengi sana. Akawa yuwarudi akienda, yuwarudi akienda, mpaka wale maadui wakadhania kuwa yuwavuta kwenye jangwa. Sema huyu yuwavuta kwenye jangwa, ndio kwao kule, hamtamweza. Na alikuwa akitumia ujanja wa ajabu katika vile vita, radhiyallahu anhu arda. Asubuhi akipanga wanajeshi mbali kama 100 hivi, kisha wafunga miti nyumba ya farasi wao, mijitagaa ya miti mikubwa, kisha waambia vita kabla vijaanza, nyinyi mshukeni muje mbio. Wakija watifua vumbi wale Waroma wakiangalia wajua waja wengine walikuwa wachache, tunshindwa nao, twaminyana nao, je wakija na wale, kumbe ni wale wale tu. Kisha yobadilisha zile sura, wakulia waleta kushoto, kushoto. Henka alikuwa ni mtu mwerevu sana katika vita, radhiallahu anhu, Khalid ibn Walid. Huyu kwa nini mashia wajua mchukia? Kwa sababu Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu sallata ala al-Furs Khalid ibn al-Walid. Daula ya Furs imeangushwa na Khalid ibn al-Walid. Abu Bakar aliwasalitishia Khalid ibn al-Walid. Oh. Subhanallah, radhiyallahu anhu arda.
Ikiwa katika ghazwat Mu'ta peke yake Khalid ibn al-Walid kwa mkono wake amevunja panga 9. Panga 9 amezivunja. Huyu mtu alikuwa afanya nini huyu? Unajua upanga wa vitani vile unavyokuwa? Akata watu vichwa mpaka ule upanga wavunjika, achukua mwingine, avunja, achukua mwingine, 9. Vijana watakaoelezewe kuhusu hao watu, sio vijana viazi vya mtuzi hapa, viazi vya karai. Wallahi alazim ya akhi, angalia walivyokuwa salaf, masahaba walikuwa vipi. Leo muona kijana sijui anyoa vipi, ajishikashika hivi, baba we, washindana dadako kwenye kioo. Kunani? Mwanamume mzima. Sikia waume hao. Na hawa ndio subhanallah. Nusra bana, nusra hawa. Allahu almusta'an. Yani lau kama zitatokea zegere zegere za kawaida za kimtani mtani hivi, hapa tatabu sana. Lakini angalia wanaume hao radhiallahu anhum warḍahum. Almuhim, zikikutana safu mbili haufai kukimbia. Katika kabair, madhambi makubwa yanayoangamiza, atawalli yawma az-zahf, katika sab'a al-mubiqat, kukimbia katika vita. Al-mawdu' ar-rabi', kumalizia sehemu ya 4, idha ihtija ila al-insan bi an yakuna as-silah la ya'rifuhu illa fardun min al-afrad, ikiwa mtu atahitajika, kwa mfano kuna silaha fulani hakuna anayejua kuitumia isipokuwa wewe. Kwa kiongozi akwambia fulani, bwana lazima uwepo katika vita kwa sababu ile silaha fulani wewe ndio waijulia. Hapa huna pa kukimbia, lazima uhudhurie katika vile vita kwa sababu wewe ndio mwenye ujuzi ule peke yako. Kwa hivyo idha ihtija ila al-insan bi an yakuna as-silah la ya'rifuhu illa fardun min al-afrad wa kana an-nasu yahtajuna ila hadha ar-rajul لاستعمال هذا السلاح الجديد مثلا, ikawa watu wamuhitajia huyu bwana, sema wakana an-nasu yahtajuna ila hadha ar-rajul, ikawa watu wamuhitaji huyu bwana لاستعمال هذا السلاح الجديد, ili kutumia hii silaha mpya hii. مثلا قال لاستعمال هذا السلاح الجديد مثلا، فإنه يتعين عليه أن يجاهد وإن لم يستنفره الإمام وذلك لأنه محتاج إليه. Itamwajibikia yeye huyu bwana kwenda katika vile vita kwa sababu ahitajiwe ile silaha yataka kutumiwa, ni silaha mpya, pengine yeye ndio ajulia, lazima ahudhurie pale. Kwa mfano ni gari fulani la vita, hakuna anayejulia kulipeleka isipokuwa yeye, wajibu wake kuwa pale ili anusuru wenzake. ففي هذه المواطن الأربعة شيخ ابن عثيمين sema hizi sehemu nne يكون الجهاد فرض عين، جهادي wa فرض عين، وما سوى ذلك فإنه يكون فرض كفاية. Ama nje hapa basi itakuwa ni fardh ya kutosheleza, wakiifanya baadhi watosheleza wengine. Katika fawaid zinazopatikana katika hadithi ya pili hii pia ya Aisha radhiallahu anha, la hijrata ba'da al-fath, katika fawaid zinazopatikana hapa kumalizia, bayanu ahamiyati niyya, bainishiwa umuhimu wa niyya. ثانيا فيه فضل الجهاد في سبيل الله وأنه ماض إلى يوم القيامة. Na fadhila jihad fi sabilillah, na kuwa jihad hukumu yake haifutiki mpaka siku ya kiyama. Haimaanishi kuwa kila wakati watu wapigana tupigana, hukumu yake haifutiki mpaka kiyama kisimame. Kadhalika fihi mu'jiza dhahira li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya anna Makkah satabqa dar islam la yutasawwaru minha alhijra. Hapa kuna muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametangaza kuanzia wakati ule kuwa Makka itabakia kuwa ni nchi ya nini? Ya Kiislamu. Kwa hivyo huwezi kutasawwar mtu kufanya hijra kutoka wapi? Kutoka Makka. Kadhalika fihi bisharatun lilmu'minin Anna Makkah al-Mukarrama lan ta'uda bilada kufrin. Kadhalika kuna bishara kwa waumini kuwa Makka tukufu haitarudi kuwa nchi ya kikafiri, bal satabqa bilada islamin ila an taquma as-saa, itabakia kuwa ni nchi ya Kiislamu mpaka kitakaposimama kiyama, ila an yasha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.